Naitwa mrakibu wa uhamiaji Hamisi Juma, ni mkuu wa uhamiaji wilaya ya Korogwe. Leo tulikuwa tunatoa elimu sisi viongozi wa wilaya, hususan mimi kamanda wa TAKUKURU wilaya na kamanda wa polisi wilaya, kwa lengo la kuwakumbusha na kuwapa elimu watendaji mbalimbali kuanzia ngazi ya tarafa, kata, kijiji, mitaa na vitongoji, kuhakikisha kwamba tunayowafundisha wakaifanyie kazi ili kupata mrejesho chanya. Kwa upande wa uhamiaji tumefundisha zaidi masuala ya uhamiaji haramu na usafirishaji wa wahamiaji haramu pamoja na mambo ya uraia, ambapo lengo ni kuwakumbusha namna ya kuwatambua na pamoja na madhara au athari ambazo wahamiaji haramu wanaweza kutusababishia wao, pamoja na sheria inasema nini kwa wale wote watakaoshiriki kusafirisha au kusaidia kutenda makosa haya ya usafirishaji wa wahamiaji haramu. Kwa hiyo nao watendaji mbalimbali wameelezwa juu ya wajibu wao, na endapo nao watashiriki katika njia moja au nyingine kutenda makosa ya wahamiaji haramu, basi nao sheria itawaona. Baada ya hapa matarajio, tunatarajia mrejesho mzuri zaidi ya mwaka jana. Tulifanya tukio kubwa kama hili ambalo tulipata mrejesho mzuri sana. Watu walikuwa wanatoa ushirikiano, wanauliza maswali, wanawakamata wahamiaji haramu, wanatupa taarifa. Kwa hiyo mwaka huu tunategemea zaidi ya haya. Tunategemea kufanya katika kiwango cha juu kabisa kuhakikisha kwamba wilaya ya Korogwe inakuwa miongoni mwa wilaya bora ambazo sio kichochoro kwa wahamiaji haramu. Ni wilaya ambayo inafuata taratibu na sheria za uhamiaji, na kwamba huduma zinazotolewa hapa basi zinakuwa stahiki kwa raia tu, na wale wageni wana utaratibu wao wa kupata haki zao, nao wawe kwa kufuata taratibu na sheria zilizopo, pamoja na kuwa na vibali stahiki vinavyotakiwa kuwepo hapa wilayani Korogwe.
Amina.